Tukielekea Nyeri ni kwamba huku Wakenya wengi wakijitia hamnazo na kujifanya kutojua lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, kundi moja la Wajerumani wanaozuru Kenya huimba na kutumbuiza watu kwa nyimbo kwa lugha ya Kiafrika ikiwemo Kiswahili. Carol Nderi alikutana na wanachama hao wa kwaya ya Mokole inayojulikana sana kwa talanta na vipaji vya uimbaji pale walipozuru eneo la Nyeri.
Wimbo huu wa Kiswahili unasisimua, na la kushangaza ni kuwa wanaoimba ni raia wa Ujerumani ambao hata Kiingereza hawakielewi, kwani kinawapiga chenga. Ni wageni Kenya, wengi wao ikiwa mara yao ya kwanza kukanyaga ardhi ya Jamhuri ya Kenya. Hapa ni nje ya gereza alimofungiwa shujaa wa Mau Mau Dedan Kimathi baada ya kumiminiwa risasi na wakoloni wa Uingereza katika eneo la Karunaini, Nyeri.
He was actually brought here. He was brought to this cell behind me. And he was meant to stay in this cell for more than 8 hours.
Wajerumani hawa wa kwaya ya Mokole huimba na kutumbuiza watu na ufasaha wao wa lugha za Kiafrika unapendeza. Wanatuonyesha umahiri wao kwa kuporomosha nyimbo za kutoka nchi ya Afrika Kusini na hata nyimbo za Kiswahili. Wamezuru nchi mbalimbali na awamu hii wamefika Kenya kushirikiana na kwaya ya Kenya Boys iliyozuru Marekani wakati Barack Obama alipokuwa akiapishwa kwa mara ya kwanza. Kiongozi wao Eva Bachmann anaelewa Kiingereza anatueleza kuwa wamependezwa na mandhari ya Kenya japo walikuwa wameonywa dhidi ya kuzuru Kenya kwa hofu ya machafuko ya uchaguzi.
But we were told, hey, be careful to come here. We were told in Germany. Yeah? So I said, okay, let's wait. Some of my members went to the internet daily to see what is going on.
Mwenzake kutoka nchi ya Afrika Kusini Tabang Mokoena ana imani kuwa muziki unaweza kutumika kupunguza matatizo yanayowaandama Waafrika, akitoa mfano wa nchi yake Afrika Kusini.
Honestly, I was very touched. I was very touched. It reminds me of our historical, especially in South Africa, because we've got a little bit same experiences.
Been here in Kenya since Saturday and we have a very warm reception, and it's been a lot of fun being here and singing and singing with the Kenyan people as well.
Kwa mujibu wa Simon Wachira, mwelekezi wao, sekta ya utalii Kenya inastahili kuimarishwa zaidi. Kwaya ya Mokole kwa kweli ina talanta na nyimbo zinapofikia kilele, mie nami sikubali kuachwa nyuma. Hapo kesho watasafiri hadi Nakuru kabla ya kufunga safari yao ya Kenya katika kaunti ya Mombasa. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.